Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Joseph Charles Bukombe, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni. Mwisho wa mwaka kwa ujumla, kila mmoja anataka kwenda kula sikukuu anakofikiria anaenda kula sikukuu. Mwingine anajisikia kwenda kula nyumbani kwao na wazazi wake. Shida kubwa tulionao, changamoto kubwa inayotusababishia uwepo wa watu wengi hawa mpaka sasa hivi hawajasafiri ni uhaba wa magari. Uhitaji wa magari ni mkubwa, lakini hakuna abiria, wapo wa kutosha, vyombo vya usafiri hakuna. Kwa ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi tunahangaika kuhakikisha kwamba hawa abiria wanatimiza azima yao, wanakokwenda waweze kwenda na waweze kufika salama. Kiuhalisia kwetu hapa hakuna dereva atakayetoka bila leseni. Lazima awe na leseni yenye sifa ya kubeba abiria. Hana klasi C plane, hatuwezi tukamruhusu kubeba abiria, hata angekuwa na gari la namna gani. Mmiliki hakikisha kuwa na madereva ambao wamesoma shule kwa ajili ya kubeba abiria, kwa maana wawe na madaraja C, C1, C2 na C3 kwa ajili ya kubeba abiria. Nje ya pale haruhusiwi na hawezi akatoka. Tunafuatilia kama abiria akifika akituambia kwamba basi fulani kampuni fulani imemtoza nauli zaidi ya ile nauli inayotakiwa, lazima nauli warudishe pamoja na kuadhibiwa. Ndio maana tuko hapa Ubungo, tuko askari wa kutosha, tunafuatilia. Wapo wenzetu upande wa LATRA wanafuatilia. Tunao mabalozi wa usalama barabarani ambao wanasaidia kuelimisha wananchi kuhakikisha kwamba hawalipi nauli zaidi ya hiyo. Kwa hiyo wadau wote wa usafirishaji, asilimia kubwa toka tarehe 15 tuko stendi hapa tunafuatilia hayo kuhakikisha kwamba changamoto kama hizo zinaondolewa. Ndio maana tuko hapa tunajaribu kuongea na wenzetu LATRA. Sisi wakaguzi wa magari wapo kwa ajili ya kukagua magari, na tunajaribu kufikiria ni namna gani tunaweza tukaruhusu Costa kupakia wale abiria, lakini lazima zikaguliwe na wakaguzi wa magari. Wakaguzi wa magari wakishamaliza kukagua, tunaziposti kwa wenzetu wa LATRA. LATRA wanatoa kibali kwa ajili ya kusafirisha kwenda mikoani, kwa sababu hakuna namna nyingine, mabasi hayatoshi.
Kwa majina naitwa Philemon Kung'aro, ni abiria wa kuelekea Morogoro. Kuhusu nauli hapa kwa sisi mabasi ya Morogoro, nauli ni ile ile shilingi 8,000 haijapanda, ila changamoto iliyopo hapa ni magari hamna. Unakata gari tiketi asubuhi kwenye saa 12, kama mimi hapa nimeambiwa gari itakuja saa 3:30 ndio inaweza ikaja. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mabasi hamna, lakini nauli kwa sisi haijapanda.
Kwa jina naitwa Alphonsine Edward. Tuko hapo Ubungo tangu saa 10 za asubuhi mpaka sasa hivi hatujapata magari. Tunaelekea Lushoto. Changamoto za magari hamna, usafiri mgumu sana. Kuanzia asubuhi tuko hapa, magari ya shida, afu usafiri mgumu sana, nauli wamepandisha bei mpaka Lushoto 25,000 mpaka 30. Kwa hiyo ndio hivyo, tuko hapa mpaka saa hizi hatujui tutaondokaje.
Mimi naitwa Jafar Andrea Chota, ni msafiri wa kuelekea Morogoro. Changamoto iliyokuwepo hapa ni swala la mabasi hakuna, lakini kwa upande wa nauli ni ile ile, haijazidishwa. Kutoka hapa mpaka Morogoro ni shilingi 8,000. Kwa hiyo tupo hapa sasa hivi tunasubiri basi iweze kuja kwenye saa 6 ndio tunapanda kuelekea Morogoro.